Yes, ni time ya kuhabarishana na kupeana zile taarifa moto moto za kimichezo. Mzee wangu na jamaa wangu, kama huja subscribe chaneli hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe ili usipitwe na zile taarifa zote ambazo zinadondosha humu ndani. Kubwa zaidi ni usajili wote wa dirisha kubwa, usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kuletea usajili wote wa Simba na Yanga, ndivyo hivyo pia tutafanya katika dirisha kubwa la usajili kukuletea tetesi zote, usajili wote wa Simba na Yanga. Simba na msajili naye unamwacha nani? Taarifa hiyo utaipata hapa. Yanga na msajili nani anamwacha nani? Taarifa hiyo pia utaipata hapa. Kama wewe ambaye tayari umesha subscribe, ukiwasha tu data basi utapata notification ya channel yetu hii, na ili na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Kwa wewe ambaye huja subscribe, mtu wangu, subscribe kwa sasa. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii, na kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii. E bana, leo nikuletea taarifa njema kutoka ndani ya mitaa ya Msimbazi. Bana, Simba wapo katika hatua ya mwisho ya kumalizana na kiungo hatari ama kiungo bora wa ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, si mwingine huyu ni Ibrahim Barnes. Yes, huyu Ibrahim Barnes bana, huyu ni kiungo wa Marumo Gallants pale nchini Afrika Kusini, na pendekezo la kocha Steven Barker amesema kwamba anamhitaji Ibrahim Barnes kwa ajili ya kuachana na Alassane Kante. Endapo Simba watakamilisha dili la kiungo huyo mkabaji Ibrahim Barnes, basi Simba huenda wakamkata Alassane Kante ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ibrahim Barnes anasifika kwa ukabaji, anasifika pia kwa kupiga pasi za mwisho na ana sifa pia za kutembea uwanja mzima pasipo kuchoka. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatumia energy kubwa sana uwanjani na ni moja kati ya wachezaji ambao ni vigumu sana kupitika huyu Ibrahim Barnes, hivyo kumvutia kocha wa Simba Steven Barker ambaye amemuona kwamba kiungo huyo atakuwa ni mbadala wa Alassane Kante katika dirisha kubwa la usajili na usajili wa Simba bwana, dirisha kubwa anaofanya kocha mwenyewe Steven Barker, na ndio maana ameona kwamba mwamba huyo ama kiungo huyo Ibrahim Barnes, kiungo wa shoka, basi yeye ndo anamfaa ndani ya mitaa ya Msimbazi ili kuachana na Alassane Kante katika dirisha kubwa la usajili. Hivyo taarifa zote za usajili utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. We mtu wangu, cha kufanya kugusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Yes, Ibrahim Barnes, mashine mpya ama kiungo mpya ndani ya klabu ya Simba kutoka Marumo Gallants pale nchini Afrika Kusini. Na huu jamaa bwana ni pendekezo la kocha Steven Barker, na Barker kumbuka ametoka Afrika Kusini na anamjua vizuri kabisa Ibrahim Barnes kwamba ni kiungo mkabaji wa aina gani. Hivyo usajili ambao unafanywa ndani ya klabu ya Simba ni mapendekezo ya kocha mwenyewe Steven Barker kuona kwamba anahitaji wachezaji wa aina gani, na ndo maana Ibrahim Barnes moja kati ya chaguo bora la Steven Barker katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Na kusii tu wewe ambaye bado huja subscribe chaneli hii, mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, mtu wangu, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Taarifa zote za kimichezo utazipata hapa.
Hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ili usipitwe na usajili wote wa dirisha kubwa, kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili, kukuletea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga na tetesi zote za Yanga na tetesi zote za Simba. Hivyo hivyo pia tutafanya katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, kukuletea usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na tetesi zote mbalimbali tutakuwekea hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, kwa sababu sisi tunafanya sport. Kwa hiyo lazima tukusogezee taarifa zile zote kabisa za sport ambazo unatakiwa kuzipata wewe mwanamichezo ambaye unatufuatilia sisi kila siku. Na achana na masuala ya usajili, pia sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, ili uendelee kuenjoy na taarifa zetu za kimichezo za kila siku. Na ukisubiri usajili wa dirisha kubwa, cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tukudondoshea humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo katika simu yako ya mkononi. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Ukiwasha tu data basi utapata notification ya channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na ukifungua taarifa hiyo basi itakupatia moja kwa moja taarifa zetu zote za kimichezo. Kwa wewe ambaye umesubscribe, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii.